Maonyesho ya Nane Nane mwaka huu 2022, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni tumeshiriki kwa namna ya tofauti sana. Hivyo nichukue fursa hii kuwakaribisha katika banda letu la Manispaa ya Kinondoni. Manispaa ya Kinondoni tumekuja na teknolojia mpya kabisa ya kuzalisha mboga mboga bila kutumia udongo.
Kinondoni inamiliki kituo chake ambacho kiko Malolo, kina ekari 45 na kinalima mazao tofauti tofauti, yakiwepo kama alizeti tunavyoiona, kuna migomba, kuna mboga mboga kule, kuna uyoga, kuna takriban mazao yote ya mboga mboga tunalima hapa. Na vile vile tunatoa ushauri kwa wakulima wetu wa manispaa ya Kinondoni, na ni bure. Mkulima wetu hapa tunawasaidia, wanapata ushauri masuala mbalimbali ya lishe, jinsi gani ya kutunza bustani, jinsi gani ya kutumia madawa, mbolea kwenye mashamba yao na kadhalika na kadhalika. Na sio tu manispaa ya Kinondoni, mikoa tunatoka mikoani na sehemu mbalimbali za Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Vile vile manispaa ya Kinondoni ina kituo chake ambacho tunataka kuanzisha katika ngazi ya kufundisha short course na long course ambazo zitatolewa kwa jamii, kwenye sana sana watu ambao wanajishughulisha na mashamba, kwa huduma mfano za kuandaa bustani nyumbani, kilimo mjini, kilimo chochote ambacho kinahusiana na mboga mboga, ambako hiyo sasa itakuwa kozi ambayo imesajiliwa na VETA, ambayo itakuwa kwenye misingi ya mafunzo kuanzia miezi 2 mpaka 3 mpaka mwaka. Kwa hiyo soon itakapokuwa tayari tutatoa matangazo watu waweze kupata ushauri hapa na watu wengine Dar es Salaam kwa ujumla. Na kingine, manispaa ya Kinondoni inafanya kazi kwa kushirikiana na manispaa zingine kimkoa na wilaya zingine. Manispaa ya Kinondoni kwenye kituo chetu cha kilimo kimeona ni fursa sasa ya kujaribu zao hili la alizeti, na matokeo yake tumeyaona. Tumepanda takriban karibia eka 8 na tunapata mafuta. Kwa hiyo ni swala la kupongeza waziri wetu wa kilimo kwa kutoa wazo na sisi tumelifanyia kazi. Na Dar es Salaam zao la alizeti linakubali kusema kweli, na tunapata mafanikio kama haya. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wetu wa Kinondoni na maeneo ambayo wanayo basi watumie kupanda japo robo waweze kujikimu na masuala ya mafuta kama hivyo na mfumuko wa bei wa mafuta. Katika wilaya yetu ya Kinondoni mazao sana sana tunalima ni mazao ya bustani. Wakulima wetu wengi wa mjini hapa ni bustani tu, mchicha, matembele, mnafu, Chinese, wapo wengi na wanapata kipato sana na wanajikimu kifamilia, kwa sababu kama mtu ana sehemu ndogo na analima kilimo cha mjini na anavuna kuanzia gunia 3 za Chinese na anapata kwa siku au kwa wiki 80,000, 50,000, ni jambo la kumshukuru sababu kinamsaidia. Na sisi wataalamu tupo tayari kuwasaidia kimawazo, ki miundombinu yoyote ya kumwagilia, ya kufanyeje, ili kupunguza gharama za maji na gharama zote ambazo zinaweza kumsaidia mkulima.
Hapa nipo kuizungumzia zao la alizeti. Alizeti ni zao zuri sana. Baada ya manispaa ya Kinondoni kuona waanze kufanyia majaribio kwenye kituo chao kulima alizeti. Mwaka wa kwanza ilifanya vizuri na mwaka huu wakaamua kuilima tena. Kwa kweli ni zao bora na ambalo linahimili ukame. Kwa hiyo manispaa ya Kinondoni kupitia wataalamu wake wa kilimo wanashauri kuboresha hili zao, walime kwa wingi kwa kuweza kujikwamua na kipato, kwamba utapokuwa tayari kuvuna unaweza ukapata pesa na mafuta pia ya kutumia ya kwako mwenyewe ambayo yaliyekuwa bora. Pili, kituo hiki kimejaribu kulima alizeti zipatazo ekari kama 5 hivi. Kwa kweli mimi nimependezewa nalo zao hili baada ya kujifunza na kuona kwamba linahimili ukame. Kwa hiyo ninashauri pia wakulima waendelee kulitumia hili zao, hususan kwamba mkoa wa Dar es Salaam pia linastawi vizuri kabisa bila shida yoyote.
Najishughulisha na biashara hizi za kilimo. Kwa hiyo nalima hoho, hoho nyekundu hasa hasa ndo zinazotoka sasa hivi, ndo zina soko, biringanya, pilipili mbuzi, mchicha, kuna mchicha wa kienyeji na mchicha wa kawaida, kuna Chinese, kuna viungo kama cotton milk, rocket, meat. Halmashauri wananisaidia kwa kutuma wafanyakazi wao, wataalamu, maafisa kilimo kunitembelea mara kwa mara kujua magonjwa yanayosumbua kwenye kilimo changu, kunipa mbolea Kwa mfano kama kuna mbolea walioleta sasa hivi ni mboji ambao wameisindika, ni mbolea nzuri sana sasa hivi. Kuna baadhi ya mazao nimeotesha, yani yanakuwa haraka afu yanakuwa green. Hata mteja ukimwonyesha kitu anaridhika nayo. Ni mbolea nzuri. Halmashauri wananisaidia, wananitembelea mara kwa mara. Soko langu lipo kwa watu wenye mahoteli, kwa mfano kama hapa Ada Estate, maeneo ya Leaders, kama Leaders hizi baa za hapa kwa Okta, majirani, kuna watu wanaokuja asubuhi wanavuna, wanaenda nao kutafuta riziki yao. Shughuli yangu ni hii ya kilimo na inanitosheleza. Naridhika nayo, so unaipenda na yenyewe inanipenda. Natunza familia yangu, nalipa kodi ya nyumba, ninasomesha watoto. Kuna vitu vingine vya kawaida, labda safari inatokea ghafla, natoa hela yangu kwenye inajikimu, inanisaidia. Nashauri vijana wasibweteke kukaa vijiweni, kucheza kamari, kuvuta bangi, kufanya nini, wajishughulishe. Kwa mfano kama mimi wakati napewa hapa, watu hawakuamini kama naweza nikafanya biashara hapa. Palikuwa poli, wawe na moyo wa kujituma. Unapojituma na unachofanya kinaonekana, halmashauri wanakupa support.
Tulianza mradi huu wa uyoga mwaka 2021. Kikundi chetu kinapatikana kata ya Mabwepande katika wilaya ya Kinondoni, mtaa wa Malolo. Tunapatikana kwenye ofisi za kilimo za manispaa ya Kinondoni. Sisi tunajishughulisha na kilimo cha uyoga ambapo tunatumia mabaki ya mazao kama majani ya mgomba, majani ya mpunga na majani ya mahindi. Pia tunatumia maranda kwa ajili ya kuzalisha uyoga. Uyoga una stages mbalimbali. Tunapopanda huwa unachukua wiki 3 kutoka siku tumepanda kwa ajili ya kutanda, ambapo huwa tunaweka mifuko yetu au mashamba yetu katika chumba cha giza ndani ya wiki 3. Baada ya wiki 3 kuisha, na maana kwamba mbegu yetu inakuwa imetanda vizuri, na baada ya hapo sasa tunaruhusu mwanga kuingia ndani au tunahamisha kwenye chumba ambacho ni cha mwanga, ndipo uyoga sasa unaanza kutoka. Uyoga huwa unaanza kutoka kuanzia kwenye wiki ya 4, na kutoka hapo mtu anaweza akavuna ndani ya miezi 2 hadi 3. Ndipo sasa uyoga unakuwa umemalizika. Hapo mtu anaweza akatoa mashamba na kwenda kuyamwaga au kuyatumia kama mbolea na kuweka mashamba mengine tena. Toka uyoga unavyoanza kutoka, mtu anakuwa anavuna kila siku, lakini wingi wa uyoga huwa unategemeana siku na siku, unatofautiana. Kuna siku ambazo uyoga utatoka mchache katika siku za mwanzo, baadaye utakuja kuchanganya, utatoka mwingi, na unavyoendelea siku zinavyozidi kwenda, ina maana kwamba wingi wa uyoga unakuwa unapungua. Ndipo hapo sasa inapoonyesha kwamba mashamba yanaelekea kuchakaa. Hapo sasa mtu anaweza akatoa mashamba na akaanza kuandaa mashamba mengine. Sisi soko letu huwa ni kwa watu wa majumbani, maofisini na pia watu wa hotelini. Huwa tunauza kilo 1 kwa shilingi 10,000 ya uyoga fresh. Na pia tuna product nyingine ambazo ni kama kuongeza thamani ya zao la uyoga, ambapo ni uyoga mkavu. Huwa tunakausha uyoga na tunauza uyoga mkavu, ambapo pakiti ya gramu 100 huwa tunauza shilingi 5,000. Na pia tunauza uyoga wa unga, ambapo huo unatokana na uyoga ule mkavu tunausaga. Huo uyoga wa unga pia tunauza gramu 100 kwa shilingi 5,000. Kwa upande wa halmashauri, wao baada ya kuona sisi vijana tuna maono ya kufanya kitu fulani kwenye kilimo, wao wakatuwezesha jengo ambalo ndio kama hili unavyoliona hapa. Tupo kwenye ofisi za manispaa, wakatujengea hili jengo kwa ajili ya kuzalisha uyoga. Hili jengo lina vyumba 4 ambavyo vinatumika katika kuzalisha uyoga, na miundombinu pia wametusaidia miundombinu ya maji na umeme.
Kikundi chetu hichi kilianzishwa mwaka 2018 kuelekea 2019, ambapo tulianza kama kikundi cha kusaidiana vijana. Tunakutana, tunakuwa tunatoa michango kama shilingi 2,000 kwa kila mwanachama, lakini baadaye tukaona tuendelee mbele zaidi, Tumeanzisha umoja wetu kwa ajili ya kulima mboga mboga. Kwa hiyo tunalima nyanya, tunalima mchicha, matembele na Chinese. Kwa hiyo tulivyoanza hapo tukapata tena wazo la kuanza ufugaji wa kuku aina ya broiler. Tulipata banda la kukodi ambapo tulianza kwa kuweka kuku 400 kupitia pesa zetu ambazo tulikuwa tunajiwekea sisi wenyewe. Baada ya hapo tukapata fursa katika halmashauri kwa ajili ya mikopo hii ambayo inatolewa na halmashauri ya 10%. Baada ya kuapply mkopo wetu tulifanikiwa kupata mkopo kwa ajili ya kuendeleza ufugaji. Tulipata mkopo tukaongeza kuku kutoka kuku 400 mpaka kuku 2000. Kwa hiyo mpaka sasa tunao mtaji wa kuku 2000 na tunaendelea na kilimo chetu cha nyanya na mboga mboga kama hivi ambavyo mnaona. Na katika kikundi chetu tuna mafanikio ambayo tumeyapata. Kama kikundi tumenufaika sisi binafsi mmoja mmoja kwa ajili ya kuendesha maisha yetu, kwa sababu ni watu ambao wengi katika kikundi bado tunajikwamua na kuendelea kujisimamia wenyewe. Kwa hiyo imetuwezesha hata sisi kuweza kujisimamia katika familia zetu na maisha yetu kwa ujumla. Ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa tuko mwanzo. Sasa hivi kila mtu anaweza akasimama mwenyewe vizuri. Yote hii ni kwa sababu ya mkopo ambao tumeupata halmashauri na mradi ambao tunaendelea kuifanya kwa umoja wetu huu tulionao. Pia faida nyingine kama kikundi tumeweza kupata kununua eneo letu wenyewe, kwa sababu sasa hivi bado tulikuwa tuko katika eneo la kukodi, lakini tuna eneo ambalo tumeanza malipo kwa ajili ya kuja kujenga mabanda yetu wenyewe ya ufugaji wa kuku. Plani yetu ama mipango yetu mikubwa tulionayo ni kuweza kuwa wafugaji wakubwa, kuongeza mabanda na kuweza kufanya kilimo cha kisasa zaidi. Kwa zaidi ni kwenye masoko, kwa sababu mpaka sasa bado hatuna wale wateja ambao ni unasema hawa ndio wateja permanent wa kuja kununua kuku wetu. Kwa hiyo inakuwa bado tunahangaika kutafuta masoko, lakini kama tungeweza kupata masoko makubwa zaidi, kama kupeleka kwenye mahoteli makubwa, tunajaribu kutafuta hayo masoko lakini inakuwa ni ngumu. Lakini tukifanikiwa kupata hivyo, nadhani tutakuwa tumefanya upande wa mauzo na masoko itakuwa imetusaidia sana. Halmashauri kupitia upande wa mifugo wa halmashauri wako pamoja na sisi sana toka tumeanza kuingiza kuku, wanakuja kututembelea, wanatupa ushauri kuhusu mabanda yetu, kuhusu ulishaji wa chakula cha kuku wetu, vipimo vya chakula. Kwa hivyo ni watu ambao wametushauri na wanatufundisha sana. Pia hata semina zinapokuwa zinatokea, mara nyingi huwa tunaitwa katika hizo semina, wanatutaarifu, tunashiriki kwa ajili ya kupata mafunzo zaidi kwa ajili ya ufugaji wetu wa kuku. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa halmashauri na kwa ujumla na taasisi nzima ambao wanashiriki kuinua vijana Tanzania. Wito au rai kwa vijana ambao hawana ajira, inawezekana wamesoma lakini ajira bado hawajapata. Tunapenda kuwashauri wasikate tamaa, wajiajiri, waanze kidogo, wajiunge kama kikundi, waanze kwa udogo wao ambao wapo, alafu wanaweza wakapata fursa kama sisi ambao tumeipata kupitia halmashauri zao, wakaweza kupata mikopo kwa ajili ya kujiendeleza.
Kwa upande wa mifugo pia tuna teknolojia mpya ya kuzalisha funza kwa ajili ya kulisha mifugo.
Kwa kweli mara ya kwanza tulipata changamoto sana, kwa kuwa tulikuwa hatujazoea kubeba taka chafu na kuziweka hivi, lakini tukaenda baada ya kupata pesa, kuvuna funza kupata pesa, hapo ndipo tulipokuwa tukajua hapa sasa tunaweza tukajikwamua kimaisha zaidi. Kwa hiyo tukapambana. Kiukweli mara ya kwanza tulikuwa tunapata tabu ya masoko. Yaani masoko ilikuwa kwa shida mno. Wadudu walikuwa wanajaa, tujui pa kuwapeleka wapi. Wadudu walikuwa matakataka oza tulikuwa tunapata kwa wingi. Lakini sasa hivi changamoto iliyokuwepo, wateja tunao, ila taka ndo shida. Sababu watu wameshagundua kwamba sisi tunapata pesa. Ina maana tulipokuwa tunaenda kuchukua, wanahitaji na wao wapate pesa.
Na sisi pesa ya kusema kwamba tukanunulie tena taka inakuwa shida. Kwa maana hiyo ndo tunaleta kadiri ya uwezo wetu mpaka tulipofikia ile hapa. Lakini nashukuru kwa kweli huu mradi faida zake kwanza, kuku kwanza wanakuwa wakubwa. Kwa mfano kama unawapa kuku, ina maana faida ya kwanza kama unafuga kuku. Mimi mwenyewe kuku ninao nyumbani na nilijaribu kuja kuwachukulia hapa kuwapelekea kuku wangu, sasa hivi ni wakubwa. Kwanza hawapati magonjwa. Magonjwa haya ovyo ovyo, sijui anavimba, sijui anafanyaje, hawapati kabisa hao magonjwa. Wanakuwa wazuri. Labda mfano nguruwe, kuna huyu mwenyekiti wetu kampelekea nguruwe wake. Ukienda kumwangalia sasa hivi ni kwanza anakuwa kwa haraka. Faida ya hii funza, kwanza anakuwa kwa haraka. Funza tunafanya kwa ajili ya kuwalisha, yani kwa ajili ya mradi wa kutengeneza yani samaki, kuku, nguruwe, bata. Mapato tunalizisha kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa hatuna chanzo kusema kwamba tutapata wapi hela. Sisi hii hela inatusaidia, tunao uwezo wa kukopeshana, labda na shida mwanangu daftari hana, naenda kwa mweka hazina, namwambia mweka hazina anakutana na viongozi kama sisi hapa, labda katibu, mwenyekiti, tunaitisha kikao, tunamsaidia mwenzetu kwa kuchukua ile pesa kumsaidia mtoto wake. Yaani hivyo inatupa faida kwa hivyo. Kwa wiki tunavuna kilo 5, kilo 10 kutegemea na wingi wa taka tulizoweka hapa. Kilo moja ni shilingi 2000 tunauza. Funza hawa asilimia kubwa tunauza wabichi, lakini kama tutakosa wateja, ndivyo tumefundishwa kwamba tunawachukua maji ya moto, tunaweka, tunawachukua hawa funza, tunawadumbukiza mle kwenye maji ya moto, wanakufa, tunawaanika juani, wanakauka. Wakishakauka tunaweza kuwasaga, tunaweza tukawauza hivyo hivyo, yote inawezekana. Lakini kwa kuwa sasa hivi sisi wateja tulikuwa tunawapata, hatukuwahi kufanya hivyo bado. Changamoto kubwa kwa kweli ndio hizo tu, yani tuseme changamoto kubwa sasa hivi ni hiyo taka tu kupata basi. Na lakini kwa masoko, niseme masoko tunashukuru yapo. Na hata sasa kuna mtu katupigia simu anataka kilo 5 za funza hao, lakini hatuna kutokana na hizo taka. Na hivi sasa hivi ndo kipindi hichi cha baridi ndo kama hivi mnavyoona hapa. Hawatoki wengi kama vile mara ya kwanza. Japokuwa hizi taka ndogo, lakini walikuwa wanatoka kwa wingi. Tumepewa mafunzo ya kuambiwa taka, yani zipo taka za kuchukua na taka za kuacha. Mfano labda tunachukua ugali uliobaki, ubwabwa, nyama, kasoro mifupa tu hatuweki mifupa lailoni na vitu vichachu hatuweki kwa ajili ya hawawezi kula. Lakini nyanya, yani tuseme maugali ugali, mauchafu chafu yale, maviazi. Lakini tu katika kuzunguka na utafiti wetu zaidi tumeona haya maganda ya viazi hivi mviringo, viazi mbatata hivi, yani ndio vinatoa kwa wingi. Tunafanya kuchagua zile taka huko tunazofaa ndio tunakuja tunaweka. Aidha kama labda tutashindwa kuchagulia kule, tunapomimina humu inabidi tunafika humu tunatafuta magloves tunayo kama hivyo, hayo mengine hapo, na kuna mengine yako ofisini kule, tunachukua tunavaa, tunachagua sasa tunatupa, ambayo ndo kama yale kule unaona matakataka. Tunatoa, inabaki vyakula makapi safi. Nashukuru halmashauri imetusaidia na serikali ya mtaa kututafutia eneo la kutengeneza hichi kizimba, na imetusaidia kutupa elimu na mpaka leo kufika hapa.
Ni ng'ombe wa maziwa, tunafuga kwa ajili ya maziwa. Tunapatikana wilaya ya Kinondoni, mtaa unaitwa Kisanga Shule, ndo tunapatikana maeneo hayo. Maziwa hatujapata kituo kamili, bali tuna wateja wanaokuja kila siku kuijia wao kama wao mmoja mmoja, yani hatuna kampuni ya kuuzia. Kwa siku kuna uwezekano wa kuuza hadi lita 60 kwa uzalishaji, kwa siku zinazalisha lita 90, kwa hiyo zinabaki zinginezo hapo. Mteja akijitokeza anaweza akazipata muda wote. Lita moja kwa hapa ni shilingi 1500. Sisi tunashirikiana na halmashauri ya Kinondoni kwa ajili wanapotutembelea mara kwa mara, wanatushauri jinsi ya kutunza mifugo au ng'ombe akipata matatizo tunawapigia simu, wanatuletea daktari wa kutupatia matibabu mifugo ambayo ikipata madhara labda inaumwa, afya yake mbaya, kwa ng'ombe akipata shida tunapiga simu kwao. Wanatushauri tu jinsi ya kuwawekea ng'ombe mazingira mazuri, usafi na Malisho mazuri.
Na uvuvi, njoo ujionee unga wa uji wa dagaa. Hii ni Kinondoni pekee, utajionea maajabu. Karibu sana upate elimu na kujifunza teknolojia mpya kabisa za wakulima, wafugaji na wavuvi kutoka kwenye banda letu la manispaa ya Kinondoni. Kauli mbiu mwaka huu inasema Agenda 1030, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ukizungumzia Dar es Salaam, umezungumzia Kinondoni. Karibu Kinondoni ujionee tofauti.